Uzazi, uzazi, uzazi.
Nafurahi tena kukuona mara nyingine. Najua tulionana wiki iliyopita na sasa tumepata nafasi ya kipekee ili tuweze kuungana pamoja, tuweze kujifunza mawili matatu, na naamini kwamba tutafaidika kwa njia ya kipekee. Familia, jamii kwa ujumla, taifa kwa ujumla itafaidika tokana na mawili matatu ambayo tutajifunza hapa siku ya leo. Na siko peke yangu, nina mshauri Mzee Richard Bosire ambaye yuko hapa kutupa mwelekeo kidogo katika swala ambalo tutalizungumzia siku hii ya leo. Karibu na karibu sana, na nafurahi kwamba tena umetenga muda wako kuungana nasi.
Asante.
Leo nataka nitupe swala nyeti nzito kidogo, manake kwa wengine inawahuzunisha, na hata mimi, wacha niseme sote inatuhuzunisha kwamba sasa jamii yetu, watoto wadogo, vijana, wazee wanajitoa uhai, na najua wana vijisababu vingi ambavyo wanatoa. Wengine wanaandika kijibarua, wanasema mimi nimejitoa uhai kwa sababu mpenzi wangu ameniacha, mimi nimejitoa uhai kwa sababu ya kifedha na mambo mengine, pengine magonjwa fulani fulani. Siamini kwamba kuna sababu haswa ya yeyote yule kujitoa uhai. Sijui maoni yako ni yapi? Je, kuna kijisababu cha mtu kujitoa uhai?
Tunaweza sema kwamba kuna sababu. Na sababu ambapo nisema kwamba kuna sababu, hakuna mtu anaweza kujifikiria kujitoa uhai bila kuwa na msukumo fulani. Kwa hivyo kuna sababu ambayo inayosababisha, ingawaje hizi sababu zinaweza kuzuiwa, zinaweza kushughulikiwa kabla huyu ambaye anaweza kujidhuru, kujiondoa uhai, akaweza kusaidiwa, kushauriwa ama kupewa njia zingine za kuweza kusuluhisha mambo hayo kuliko kujitoa uhai asiendelee kuishi.
Na inakuwaje sasa wewe ni mshauri na umetangamana na watu tofauti tofauti, na nina uhakika ninakufahamu kwamba ni mpenzi wa vijana. Tunaona kwamba vijana sasa wanajitoa uhai kwa wingi sasa. Sijui ni nini kinapelekea vijana wetu, watoto wetu kujitoa uhai?
Tunaweza sema kuna njia fulani ama kuna vijisababu fulani ambavyo vinaweza kusababisha mtu kujitoa uhai, haswa hata katika watoto. Na kwa sababu tunajaribu kuzungumzia wale ambao tunaweza kuwasaidia kwa haraka. Mtu mzima wakati mwingine anaweza kuwa ameamua kwa sababu ya misukumo nyingi, lakini mtoto ambaye amo mikononi mwetu, ako katika mikono ya wazazi, hao ndio tunaweza kujiuliza inawezekanaje mtoto mdogo kama yule akaweza kufikiria kujitoa uhai wake. Kuna sababu nyingi, na sababu zingine ni zile ambazo tunaweza kuzifahamu kwa njia rahisi. Moja hapo ikiwa msukumo wa kiakili ambao tunaweza sema kwamba ni stress. Na katika hali
Watoto wanatoa wapi msukumo huo?
Watoto huwa wanapata msukumo kulingana na mazingira wanayokaa. Wazazi huenda ikawa wanapigana, wazazi huenda ikawa hawawafadhili, hawawashughulikii katika mambo yao yote, kuwapeleka shule hawawashughulikii, ama wanawachapa ama wanawadhulumu katika njia nyingi.
Inampa msongo wa kimawazo.
Inampa Msongo wa kimawazo ambayo baadaye inapanda hatua ambayo tunaita depression, ambayo sasa itakuwa ugonjwa. Maana stress ama huo msongo wa akili inaweza kupoa,
Unaweza ukaimudu kwa urahisi.
Mwenyewe anaweza kujimudu, lakini ikiendelea kukaa kwa muda mrefu italeta depression ambayo inaingia katika akili. Kuna njia nyingine ambayo inaitwa bipolar disorder ambayo pia ni ugonjwa fulani wa kiakili ambayo huja kwa muda, ambayo inakuwa na kitu tunaita mood swing. Wakati huwa amefurahi, wakati mwingine anajiongelesha, wakati mwingine amekasirika, haijulikani ni sababu gani, ni wakati gani ana kile ambacho tunachokiona ako sawa.
Uko sawa,
Kwa hivyo ako katika hii hali na mwisho huja akafikiria afadhali niondoke katika ulimwengu huu. Hiyo ni njia nyingine. Njia nyingine ya tatu ambayo pia tunaifahamu zaidi ni kutumia madawa ya kulevya. Na niguzie tu katika madawa ya kulevya kidogo. Madawa ya kulevya yanapotumika katika mwili wetu yanaingia katika sehemu ya ubongo ambayo inaitwa katika lugha tunaweza yafahamu zaidi inaitwa transmitter, ambayo Mahali communication, macho yanapoona, mahali kila ni kama karakana. Inapoingia pale ndio inaleta hiyo kuwa na mawazo mengine ya hata kujifikiria,
Mhm.
kujidhuru katika kujitoa uhai.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni njia nyingine. Kuna njia pia nyingine ambayo pia ni ya kiakili, ambayo huwa hata kwa watu wakubwa sana huwa inapoteza hata fahamu.
Mhm.
Mtu mzima anaweza hata kujikojolea, mtu mzima anaweza kujidhuru tu hata bila kujua anajidhuru, na mwishowe ujisukuma akaweza kujitoa uhai wake. Kwa hivyo kuna njia nyingi ambazo tunaweza kuzifahamu, na ile ambayo pia naweza kusema tu kwa haraka, ambayo pia inaweza kujulikana kwa haraka, ni ile ambayo yule ambaye ni muhusika anajiona ya kwamba hastahili kuishi tena, anajidharau, anapoteza matumaini katika maisha yake.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Unajua wanasema Waswahili kwamba dalili ya mvua ni mawingu. Mvua haianzi kunyesha tu, lazima kuna dalili ambazo ikiwa utamakinika utaona kwamba ama kweli nyakati dakika yote toka sasa itanyesha. Kwa hivyo hata hapa siamini kwamba mtu anaamkia tu na kujinyonga. Lazima kuna mambo mawili ambayo ikiwa utamakinika utaona kwamba kuna dalili hapa, huyu huenda akamalizia kujitoa uhai. Je, kuna dalili ambayo mimi kama mtu wa kawaida huenda nikimakinika nitaona kwamba hapa kuna hatari?
Kunazo dalili, na ndio mara kwa mara tunarudia katika kipindi hiki ya kwamba wazazi tunastahili muda kukaa na watoto wetu tupate kuwafahamu. Na dalili zilizo ni nyingi, lakini kuna zile ambazo zinaweza kuwa miongoni mwetu kwa haraka tukaweza kuzitambua. Na nikienda moja kwa moja, kuna ile ambayo kila wakati mtoto anatishia kwamba unajua ni napenda kufa, ningetaka nife. Kutoatoa tunaweza sema kwamba kutoatoa taarifa ya kwamba angependa kufa, statements ya kutaka kufa, ama kuuliza uliza maswali, mtu anaweza kufa aje bila kusikia uchungu?
Mm.
Yaani kuna vile anataka kuuliza, na anauliza kuhusu kifo. Na unapojaribu kuuliza kwa nini anauliza, unaona vile ambavyo anavyokuelekeza, unaona kwamba anajaribu kuficha.
Mhm.
Njia nyingine kwamba unaweza kuona mtoto ambaye alikuwa mchangamfu, anacheza na wengine, ameanza kujiondoa kwa wengine, ambayo tunasema kwamba ana withdraw kutoka kwa wengine, ile maisha yake ya kuchangamana na kutangamana na wengine imeondoka mara moja tu.
Mhm.
Hapo kuna jambo ambalo linalomsumbua, na hiyo ni dalili ikiwa ataachiliwa katika hiyo hali aendelee kusema kama ameamua kujitoa waje ajitoe. Hapana, ni vizuri ufuatilie uweze kujua ni sababu gani, kuonesha ya kwamba kuna kitu ambacho kinachomsumbua na katika mawazo yake imeanza kuingia hiyo hatua ya kujitoa uhai.
Mhm.
Jambo lingine, anaanza kujidhuru, haswa kutumia pombe sana, kutumia madawa ya kulevya, ama wakati mwingine anaweza amua akaanza hata vile ambavyo anavyovaa, hata wakati ni jua ni kali amevaa nguo za, kuna vile anajaribu kujiweka, kujidhuru katika mwili wake.
Mhm.
Na wakati mwingine pia mambo madogo yanapotokea hataki kusuluhisha kwa njia nzuri, anataka kutumia nguvu kusuluhisha, anagonga wenzake na vitisho, ukicheza nitakuua wewe, hujui nimeamua nini kwa mawazo yangu.
Anatumia nguo, anagonga wenzake. Mhm.
Hizo taarifa zinavyotolewa, hujue ya kwamba kuna yeye tayari ameamua.
Mhm.
Jambo lingine pia, wanapo kila wakati anapatikana kwa shida, kila wakati kwa shida, kila wakati kwa shida. Yaani hakuna wakati ana raha.
Ana raha ama ehe.
Ana raha kila wakati, yako katika hali ya shida kama kupigana na wengine, kuharibu vitu za wengine, ama kama ni mtoto mdogo nyumbani, kuna vile anaharibu vitu alafu anajaribu kujitetea katika njia bado tu ya kuharibu.
Mhm.
Ingine ni kujificha. Unatafuta mtoto ambaye alikuwa anastahili kuwa nyumbani, amejificha tu mahali, amejifungia, amejipeleka katika sehemu fulani akajitenga mwenyewe. Hizo ni dalili ambazo mzazi unastahili kumakinika, upate kuziangalia ili usije kujipata katika hali ambayo hukutarajia kupata.
Mhm. Lakini unajua kuna nyakati zingine mengine ni matatizo. Kuna matatizo fulani, sio kwamba amepangia, sio kwamba anatishia na nini, lakini pengine kuna misukumo fulani, matatizo fulani ambayo huenda pia kwa njia moja ama nyingine itachangia yeye kufikiria.
Ni kweli, kwa mfano mzazi kila wakati anasema wewe hata sijui nilikutoa wapi. Hizo ni kama hizo ndizo changizo baadhi zao.
Mhm.
Wewe unajutia kuwa na yeye.
Unajutia kuwa na yeye. Mhm.
Mambo kama hayo yanaweka mtoto anajiona kweli kumbe sistahili kuweko katika familia hii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hayo ni baadhi ya,
Je, kuna wakati nilikuwa naongea na mzee fulani akaniambia kwamba katika familia ikiwa kuna hiyo historia kwamba pengine katika familia yenu kuna mtu aliwahi jitoa uhai, huenda mwingine akajitoa uhai.
katika Kiingereza tunasema ni genetic inheritance ambayo inaweza kuwepo.
Mhm.
Ni kweli inaweza kuwepo, lakini na wale je wanaanza kwa wakati wa kwanza? Kuna wale wanaanza wakati wa kwanza, ndio mara ya kwanza, na kuna wale kweli wanaoendeleza namna hiyo.
Ndio mara ya kwanza. Mhm.
Lakini hayo yanaweza kuondolewa.
Mhm.
Yanaweza kuondolewa mkishatambua kwamba, na haiwezi kuja bila kuona dalili. Haiwezi.
Mhm.
Lazima kuwepo na dalili.
Lazima kuwe na dalili.
Lazima kuwe na dalili.
Wale watoto ambao wamenyanyaswa wakati fulani, pengine alinyanyaswa kimapenzi. Unajua kuna wengine unanyanyaswa na haitoki, hata unapelekwa katika mshauri, lakini ile picha ukifikiria yale ulipitia.
Na wale ambao ni kweli kabisa, wale watoto ambao walinyanyaswa katika kwanza, haswa katika hali ya kimapenzi ama wakadhulumiwa na mwili wao ukapata kuwa na majeraha, pia wanaweza kuwa na wazo kama hilo, kwa sababu wanaona ya kwamba hatustahili kuishi.
Mhm.
Na haswa katika hali hii dhuluma ya kimapenzi ambayo ni dhuluma mbaya zaidi kwa kisasi hiki sasa. Maana watu wa zamani ile mtu angedhulumiwa hata hakuna mtu yeyote ambaye angejua. Lakini sasa vyombo vya habari vitaingilia ndani, vitaonesha ni nani, na ama katika hali ya jamii watasema yule ulisikia jana yale mambo yalifanyika ilikuwa ni mtoto fulani. Hiyo inamfanya anaanza kujiondoa katika jamii na anaona kwamba sitaweza kuishi.
Mhm.
Kuna wengi wao hata kama sasa hivi ataendelea kuishi, siku zinazokuja kama hakupitia katika kushauriwa vyema, siku zinazokuja atapiga hatua hiyo ya kutaka kujiua.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haswa kwa mfano atakapoingia katika ndoa yake, atamuona mzee wake kama mdhulumu. Atamuona mzee wake kama mdhulumu, ama akiona wanaume wowote wale anaona kama wadhulumu. Kwa hivyo hiyo pia itamweka katika hali ya kutaka kujiondoa katika maisha.
Mhm. Mhm. Ninacho nyakati zingine ninawatizama tuseme wale wenzetu ambao wako katika idara ya usalama. Najua wao wana silaha. Sijui silaha, mimi sijakuwa katika ile idara, sijui wana nyakati gani wanapaswa kuwa nazo, nyakati gani hawapaswi kuwa nazo. Lakini je, silaha kama hizi pale nyumbani kwa kujua ama kwa kutojua, je, huenda pia ikamalizia ukapata imetumika katika mtu kujitoa uhai, pengine hakuwa amepangia ama alipangia tu kuitumia.
Kuna ile tunasema katika ya kimakosa, kiajali, lakini kuna wakati hivi karibuni tumesikia kwamba hao ndugu zetu katika usalama ameua mke wake, ameua watoto, naye pia akajiua. Na hili haitokeangi jambo tu la ghafla, ni jambo ambalo limepangwa kwa muda, ni wakati tu ambao ulikuwa unangoja kupatikana. Na vile ambavyo umeuliza, je, ni wakati gani anastahili kuwa na bunduki? Anastahili kuwa na bunduki wakati yako kazi.
Mhm.
Lakini kuna wakati ambapo ako kazi inabidi arudi kwa nyumba kidogo tena akuje kuendelea kazi. Wakati wengine huchukua muda huo kutumia kujiua wenyewe, kwa sababu amefikiria, anaangalia badala ni waue wale, wacha nijiue mimi mwenyewe. Na hapo ndio tunapoangalia tunakuta kwamba alikuwa na depression, lakini hakueleweka.
Mhm. Mhm.
Na kwa sababu hakueleweka, anaachiliwa katika hiyo hali na anaweza kutekeleza mawazo hayo. Katika vikosi hivi, maana nimepata nafasi ya kuweza kujamiana na wao, wakishagundua kwamba huyu afisa wa polisi ama afisa ambaye ana bunduki ana shida hiyo, huwa wanamweka katika hali ya kumshauri na kumweka mbali kuwa na silaha, maana akiwa na silaha anaweza kujidhuru ama kadhuru wengine.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo inashughulikiwa. Lakini kwa wale je ambao kuna visu nyumbani, kuna hata hizi madawa za kujiua ambazo zinapatikana kwa urahisi. Kuna hizi dawa ambazo ni za kuua mende, maana ni dawa ni sumu na zinapatikana kwa urahisi. Kuna wale wanaweza kufanya namna hiyo. Kitu kizuri ni kuangalia zile dalili, zile ambazo zinaonyesha kwamba jambo hilo linaweza kutendeka.
Mhm.
Na mambo makosa mengi huwa tunafanya kama wazazi, tunapoangalia hizo dalili ndogo ndogo, tunaona kwamba haiwezekani mtoto afanye namna hiyo.
Mhm.
Na makosa makubwa pia nimegundua wazazi wanafanya, Huwa wanapenda kusema si kujua mtoto wangu anaweza kufanya. Lakini anapoangalia anajua kuna wakati huyu mtoto alisema hivi, nilifikiri alikuwa anacheza.
Ulidhania kwamba alikuwa anakutania. Na kwa sababu umetaja msongo wa kimawazo, nataka tupumzike kidogo. Tukirudi nataka tujiulize, je, watoto pia wanaingia katika msongo huu wa kimawazo na utajua vipi? Maanake umesema kwamba kwa mfano wale wako katika taasisi ya usalama, ikijulikana kwamba ameanza kupata ule msongo wa kimawazo, anashauriwa na anaondolewa, apewi silaha. Lakini kuna zile silaha ziko karibu tu na mtu anaweza akajidhuru. Nitajuaje kwamba huyu ameanza kupata msongo wa kimawazo ili niweze kumsaidia asipate kujidhuru? Ndio swala ambalo tunalijibu katika sehemu ya pili. Usiende mbali, baada ya muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunarejelea kuweza kukamilisha sehemu ya pili. Karibu katika sehemu ya pili, kipindi cha Ujima. Tunafurahi kwamba wewe muda wako umetenga tuweze kujifunza mawili matatu, na katika sehemu ya pili tunaangazia tu swala nyeti ambalo tulilianzisha sehemu ya kwanza, swala la kujitoa uhai haswa katika watoto wetu, vijana wetu, inazidi kuongezeka. Ni kwa njia gani tutaweza kuwasaidia? Na tulipokuwa tunaelekea tamati, mshauri wetu alituelezea kwamba sababu nyingine ambayo inapelekea watu kujitoa uhai ni ule msongo wa kimawazo, yaani unaingia katika depression kiasi ya kwamba sasa inakuwa ugonjwa, hauwezi ukajimudu. Kwa njia gani na tutawasaidia vipi, tutawatambua vipi kwamba kijana huyu ameanza kupata msongo wa kimawazo?
Katika watoto wetu, kila mzazi kuna anaelewa mtoto wake. Yule mzazi ambaye amechukua muda kukaa pamoja na mtoto wake, na anapomwelewa kuna tabia mtoto aliyokuwa nayo, mtoto alikuwa na furaha, lakini punde tu mtoto ameanza kubadilika, ameanza kuonekana ya kwamba vile anavyofanya mambo mengine mtoto hana furaha. Jambo lingine, mtoto jinsi ambavyo alivyokuwa anakula imebadilika. Maana kula, kuna chakula kinahitajika katika mwili wetu, lakini sasa mtoto amekataa, sitaki kula, lakini anaonekana uso wake ana huzuni. Jambo lingine, inaonekana kila wakati anakaa ako katika hali ya hatia. Kila wakati anakaa ako katika hali ya hatia. Kila kitu kikifanyika anakaa ni kwa sababu kana kwamba ni yeye amefanya, uende ukamshuku kama ni yeye. Huyo ni mtoto ambaye ana mawazo mengi. Wakati mwingine anapewa hata kazi ambayo umempa aweze kufanya, hafanyi. Unapokuja unapata kila kitu iko pale pale mahali ambapo ulikuwa umeacha. Huyo mtoto ako na depression, ako na msongo mkuu katika akili yake, anahitaji asaidiwe. Na wakati mwingi sana watoto hawa hawapendi kusaidiwa na wazazi wao, kwa sababu wazazi wao huenda ikawa ni wakali. Tunasema katika huwa wanawapea msomo tu ama kuwakondolea macho makali anapokuwa akiwazungumzia. Kwa hivyo mtoto huyu anaweza kuwa mwoga, lakini haishii hapo. Kama mzazi usije ukasema fanya vile unataka, maana pia ukisema hivyo ni kama pia sasa umetupa mikono hewani na kama umemwambia fanya vile ambavyo unavyotaka.
Umetupa mikono hewani. Utamsaidia vipi?
Kitu cha kwanza, na ni vizuri kila mtazamaji afahamu ya kwamba ukiona mtu kwamba ana shida, mzungumzie aweze kufahamu ya kwamba ana shida na anahitaji asaidiwe.
Anapaswa kukubali.
Lazima akubali, usimlazimishie. Usimlazimishie, maana ukimlazimishia bado atajua ya kwamba kumbe amegundua niko na shida, na hiyo pia inaongeza ile shida tena bado. Kwa hivyo ni vizuri azungumziwe, aweze kuwa mnyenyekevu, arudi chini na ili aweze kukubali kwamba ako na shida. Na njia rahisi tu ni kumwambia ni wewe pia kujizusha. Rudi chini kabisa, haswa watoto, rudi chini kabisa. Tenga muda na mtoto wako, muulize kuna jambo ambalo ungelitaka nikusaidie. Hiyo sauti peke yake itamkata mtoto, ataona kumbe kuna mtu anaye angelitaka kunisikiza, ananijali.
Ananijali. Matumizi ya madawa ya kulevya?
Madawa ya kulevya haswa yanaweza pia kupeleka kuwa na msukumo hali ya juu katika kuchukua hatua ambazo zisizofaa, kwa sababu dawa zingine zinachanganya akili kabisa mpaka mtu anaona kwamba hastahili. Hata wengine hutoa nguo wakatembea wakiwa uchi na hana habari, kwa sababu amechanganyikiwa.
Amechanganyikiwa.
Wengine wanachukua hata kamba wanajinyonga, kwa sababu Imemwambia katika ile madawa imemwambia wewe unajua ustahili kuishi. Kuna sauti inamzungumzia kidogo, haustahili kuishi, haustahili kuishi. Na anapoona katika hiyo hali, ama wakati ule ambapo alipokuwa ametumia madawa, mzazi akampigia kelele, ile sauti inamkumbusha, si uliona tulisema. Kwa hivyo ni vizuri watoto wako ikiwezekana vizuri wazuie wasiweze kuingia katika madawa ya kulevya.
Itakuwa vyema sana. Na unajua katika ulimwengu wa sasa kuna matatizo mengi na kuna changamoto ya hapa na pale, na ndio mengine yanapelekea mtu kuingia katika matumizi ya madawa ya kulevya, mwishowe anamalizia kujitoa uhai. Kwa hivyo pengine kwa kuwashauri tu hawa vijana ambao wanatutazama, ni kwa njia gani wanaweza kuishi na changamoto ambazo zinawakumba kila wakati, waweze kumudu, waweze kupigana nayo matatizo haya yasiweze kuwashinda na kuwapelekea katika barabara hii ambayo tunazungumzia.
Kitu cha kwanza kijana, unastahili kufahamu ya kwamba katika maisha haya hauko peke yako. Kuna watu wengi wanaopitia maisha kama hayo hawajasema. Na ni vizuri uweze kumtambua mtu mmoja ambaye una hakika ya kwamba unaweza kumpa mawazo yako akaweza kusaidia. Kwa hivyo usikubali ufe peke yako. Dawa za kulevya haziwezi kukusaidia katika kusuluhisha mambo yako. Kwa sababu hata Biblia inasema ya kwamba mtu ambaye ako na shida apewe pombe ili asahau mambo yake. Na unaposoma zaidi inaonyesha kwamba haiwezi hata kusaidia, maana akishatoka katika ulevi atarudi katika hali yake ya shida zake. Kwa hivyo njia nzuri ni kupata mahali ambapo unaweza kuzungumza. Jambo lingine, usiwe unajiweka peke yako. Tafuta marafiki ambao wanaweza kupeleka maisha yako katika njia inayostahili. Kwa sababu kuna marafiki wengine watakupia njia kama hizo, ni vizuri ujinyonge, wengine watakueleza tumia madawa ndio usahau. Utafute marafiki wale ambao wanaweza kukusaidia. Njia nyingine, vijana, tafuta vibarua. Haswa vile vibarua vinahitaji nguvu zako zaidi, sio zile ambazo za kuketi kwa ofisi. Tafuta vibarua vile ambazo zinahitaji nguvu zako zaidi, kwa sababu katika ile hali mawazo yako yote yataingia katika ile kazi. Na kumbuka ile kazi unapofanya itakufaidi katika kupata mapato. Kwa hivyo ni vizuri kutafuta mazingira ambayo yanaweza kukufaidi, na ikiwa basi wazazi wako ndio shida, tafuta wale ambao ni watu wa karibu waweze kushauri wazazi wako. Ingawaje niligundua wazazi wengine wanajiona kwamba hawahitaji kupata ushauri, lakini wazazi wengine wameharibu watoto wao kwa sababu hiyo ya kusema kwamba mimi sihitaji ushauri. Wazazi wengine wana hiyo shida ya depression, lakini hawajapata nafasi ya kuweza kushauriwa.
Hawajapata usaidizi.
Hawajapata usaidizi.
Ukimwona mtoto wako ambaye ana matatizo, ana changamoto ya hapa na pale, anaingia katika depression, je, ninaruhusiwa kwenda kanisani kuwaleta wazee wa kanisa ama kwaya ama nini wakuje kwangu kumwombea mtoto wangu waweze kumsaidia?
Wazazi wengi wamefanya hayo makosa. Maana wale makosa makubwa zaidi.
Ni makosa kuleta wazee huo.
Kwa sababu kati ya wale kundi leo unaoleta ni mama mmoja alimsengenya msichana wako.
Kosa liko wapi?
Anajua yule mama alinisengenya na sasa yeye ndiye amekuja kumwombea. Anajua ya kwamba yule mzee wa kanisa yule ambaye amekuja, huyu msichana wako anajua yule mzee alinitongoza. Ndio naye mleta kumwombea. Haistahili kuwa namna hiyo. Ikiwa basi baadhi ya wale wazee, kuna wazee wanaweza kushauri vizuri sana. Kama kuna wamama wanaweza kushauri vizuri sana. Na pia huyu mtoto wako usijaribu kumtuma kwa wale ambao mna mahusiano, wale tunasema relatives. Usifanye namna hiyo. Mzigo huu wazazi ingelikuwa vizuri uweze kuushughulikia wewe mwenyewe na usiufiche. Usiufiche. Maana ukiuficha siku moja utaweza kukuaibisha katika mtoto kujitoa uhai ama mtoto hata kupotea nyumbani.
Inakubalika wewe kutafuta mshauri?
Hilo ndilo jambo ambalo la muhimu zaidi, kutafuta mshauri ambaye anaweza baada ya kuzungumza mtoto wako ataona ameathirika kiasi gani, aweze hata kusema ya kwamba wacha aende akamuone daktari aweze kumpa dawa fulani, ama amuone daktari tunaita psychiatrist. Mshauri si psychiatrist. Mshauri anajaribu kupatanisha ile asiende kutafuta dawa ama asiende kutafuta huyu daktari wa kiakili, maana daktari wa kiakili pia hutumia dawa kumtibu. Hapa ni kutumia tu mahusiano
Mazungumzo.
na mazungumzo na kushauri. Na ndio njia ambayo ni nzuri zaidi ambayo inaweza kumsaidia mtoto kuliko kumpeleka hospitali. Maana hospitali pia inakuwa ametengwa, amefungiwa mahali, na huenda ikawa wakasema kichwa chake kina kasoro, akaweka katika wale ambao wana vichwa ya shida.
Nimeona wazazi fulani, mama fulani ambaye aliinua mkono kanisani akapea mtoto wake kama prayer item. Na mtoto wake yuko pale kwamba muombe mtoto wangu ana matatizo fulani, na mtoto wake yuko pale. Unafikiria huyo mtoto aliathirika vipi?
Aliathirika sana, hata sidhani kama sabato iliyofuata ama siku hiyo nyingine walienda kanisani, kwa sababu tayari amemtangaza. Kwanza hawa watoto wa miaka 13 kwenda juu, 13 mpaka 15, ukiwafanya namna hiyo umewafukuza kabisa. Si ajabu hata ukienda nyumbani usiweze kumpata, ama amejitoa uhai kwa sababu umemwanika. Kama kuna wakati basi mzazi ni lazima uweze kuwa, Kiingereza tunasema humbled, ni wakati huo, ili uweze wakati ambapo mtoto wako ana shida nyumbani miaka 13 hadi 15, hapo itakubidi sasa uende chini kabisa.
Wakati upi? Miaka? Ana shida. Kiboko haifanyi kazi.
Kiboko pale haifanyi kazi. Kiboko haifanyi kazi, hapo unatafuta vita, wewe mwenyewe utapigwa vita. Kuna wale watoto wale wadogo wa miaka ya chini, wale tunasema unapiga magoti uwafikie, ama unaweza kuinama uwafikie. Lakini hawa wa miaka 13 hadi 15, hao utalala chini ili waweze kukufuata pale, waweze kukusikiza. Na usijionesha ya kwamba umepoteza, you have lost hope. Ukiwaonesha, shetani naye anapenda kuwachukua katika ile tabia wamechukua, inawatia moyo, unaona umewaweza. Kwa hivyo watakusukuma sana. Kwa hivyo mzazi, jaribu kuona vile ambavyo unaweza kumshusha mtoto wako polepole ili asije kuchukua njia mbadala za kutumia madawa ambayo itamsukuma kwenda kujitoa uhai.
Kuna yule mzazi ambaye pengine hapo awali amekuwa na experience kwamba hapo awali pengine amekwisha mpoteza mtoto katika kwa njia hii ya kujitoa uhai, ama mtoto wa ndugu, dada, na anaishi na uoga. Sijui ungependa kumzungumzia.
Kwanza mzazi huyo ni vizuri atoke, akishatoka azungumze, ajitokeze, azungumze.
Ajitokeze.
Ile pia inamsaidia kuweza kupona. Jambo la kwanza. Jambo la pili, inawasaidia wale ambao kuna watu wengine wamenyamaza na hiyo changamoto. Inawasaidia waweze kujitoa, kuweza pia kujitokeza, waweze pia kuelezea kwamba nasi pia tunapitia wakati mgumu kama huo. Na wanaweza hata kuunga kikundi ya kuweza kutafuta mshauri akawashauri waweze kupitia wakati ule ambao ni wakati mgumu. Kumpoteza mtoto katika njia ambayo kujitoa uhai ni njia ya aibu. Hebu nikupe kitu kimoja, najua watazamaji wengi hawafahamu. Askari akijinyonga hawezi zikwa na heshima. Anahesabiwa kama mtu ambaye ni mwoga.
Hakuna ile munaita 21 gun salute.
Hakuna huyo sasa anahesabika mtu ambaye atazikwa kama mtu yeyote. Hakuna hata hakute kuwepo hata na mtu yeyote atakayehudhuria marafiki zake. Kwa hivyo ni kisa cha aibu sana mtoto akijitoa uhai. Kwa hivyo mzazi una jukumu kubwa. Ikiwa kama umewahi pitia wakati, inawezekana tena ifanyike kama hutaweza kutoka ukaweza kuzungumza hilo jambo, ukatafuta ushauri ili kwamba na wewe uweze kupona.
Tafuta ushauri.
Kuna pia jambo lingine, kuna wazazi wengine labda alishuhudia mtoto wake akijitoa uhai, naye kuna wakati kisa kama hicho kinaweza kumrudia kwa sababu hakijatoka katika moyo wake. Hakijatoka katika moyo wake. Pia jambo lingine ni la muhimu sana na ningependa pia nizungumzie, kwa sababu tumezungumzia kuhusu kujitoa uhai au maafisa wa polisi au wanasheria ambao wanahusikana katika kuhakikisha kwamba sheria imetimizwa. Wengi wamejitoa uhai kwa sababu yale mambo wanaoyapitia. Wanawaona watu wamekufa, wanawaona watu wamejeruhiwa, hakuna mtu anayewashauri.
Hakuna ushauri. Hata wanahabari hawana washauri.
Pia watu kama hao, kwa sababu wengi wao wametoka pale wakiwa depressed, wengine wakajiua. Maana wanajiuliza hakuna kitu ambacho ningeweza kufanya nimuokoe yule. Kwa hivyo katika ile hali anakwenda nyumbani anajitoa uhai.
Msongo wa kimawazo.
Ama wakati ambapo amemaliza kazi, anaporudi nyumbani anaona hastahili kuishi tena, anajitoa uhai. Kwa hivyo ni vizuri ikiwa kama wamepitia, pia ningezungumzia tu serikali. Najua kuna huo mpango, nimesikia kwamba wanapanga waweze kuwaweka katika hali ya kushauriwa. Waweze kujua kwamba yale maisha ilikuwa ni nafasi ilipatikana ya aina hiyo ndio ukapitia katika hiyo hali. Haikuwa ya kwamba uweze kupitia katika hiyo njia. Kwa hivyo ni vizuri waweze kusaidiwa. Na mzazi kama huyo akiwa katika hiyo hali, ndio unasikia kwamba wameua watoto wao, wameua wake zao.
Na sio vyema.
Sio vyema.
Sio vyema. Kuna mtazamaji hapa ambaye naamini tunapotamatisha kipindi chetu cha leo itakuwa vyema ukimpa mawaidha ya kipekee, mawaidha yatakayomjenga, yatakayomsaidia na kugeuza maisha yake. Wewe kama mshauri, neno lako la mwisho kwa mtazamaji anayetutazama hivi sasa.
Kutoa uhai sio mwisho wa suluhisho la changamoto ambayo uliokuwa nayo. Haiwezi kupa suluhu la jambo ulio nalo. Na mtoto wako anapotoa vitisho ya kwamba nitajiua, hilo jambo ulichukulie kwa umakini wa hali ya juu. Maana usipofanya hivyo utakuwa umeingia katika shida ambayo utaweza kujitoa, na huenda ikawa mtoto wako ameingia katika hali ambayo haungetamani sana. Kwa hivyo Jambo kama hilo likitokea, tafuta ushauri haraka iwezekanavyo. Maombi ndio yanaweza fanya, kwaya zinaweza kuja nyumbani, lakini tafuta ushauri wa utaalamu ambao unaweza kusaidia na upeane mwongozo.
Naamini hata katika Biblia na imani zote naamini kwamba unapojitoa uhai huwezi ukatoa tetesi kwamba utaenda mbinguni. Unajua wengi wanasema ukijitoa uhai huenda ukaenda, hauendi popote. Ukweli ni kwamba hautaenda popote ndugu yangu. Hapa afadhali tuweze kuishi kwa njia inayostahili. Matatizo ni mengi na wanasema kwamba unayoyapitia sasa wewe sio wa kwanza. Kuna wengi ambao wamepitia unayoyapitia na wameshinda, na ndiposa inakuwa vyema nyakati zingine kutafuta ushauri, manake jamaa atakwambia nilikuwa hapo na nilizingatia mawili ama hili na lile, ndiposa nikatoka pale nikiwa sawa. Hivyo basi naomba utafute ushauri na usije ukataabika, manake sisi pia tuna washauri ambao wako tayari kuhakikisha kwamba wanakushughulikia kwa njia inayostahili. Lako ni kuchukua simu pale nyumbani na ukatumia nambari ambayo tumekupa pale pembeni mwa runinga yako. Utapata ushauri kutoka kwa washauri ambao tuko na wao hapa. Asante, tukutane wiki ijayo basi. Mwenyezi Mungu akukirimie neema yake, akubariki, akupe afya njema hadi tutakapokutana. Kwa sasa kuwa na wakati mwema.